Na nilisikia sababu siku hizi wewe na Uhuru hamtaki kuona nikiongea, na nitaongea ama ninyamaze? Niwaambie nisiwaambie? Najua nilisikia jana akisema ati, oh, alitaka kuniua. Wewe miaka yako yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee. William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano, vijana wenye wamekufa Kisumu, watoto wa wenyewe. Na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli? Tumwambie tusimwambie? Wewe Raila, maisha ya kondoo ni muhimu, miti ni muhimu, lakini maisha ya watoto ya wenyewe wenye unaelekeza wakafe ndio muhimu zaidi. Mali ya familia ya Kenyatta ni muhimu kama mali ya vijana na wamama ambao umebomolea maduka zao Kisumu, kama mali ya wale watu wa Embakasi. Na najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu owned enterprises in the city of Nairobi because we did not vote for you. We want to tell you, as the people of Mount Kenya, we do not owe you anything, Mr. Raila Odinga. If you want to look for anybody who owes you anything, look for Uhuru Kenyatta. He is the one who promised you votes. Sisi tulijaribu kukushauri tukiwa na Rigathi na wale wengine, tukakwambia Mount Kenya huwezi pata kura. Kwa hivyo usitupunish na kubomoa biashara za watu wa Mlima Kenya eti sababu tulikataa kukupea kura. Heshimu mali ya watu wengine vile yako inavyoheshimiwa.